Yes bwana, kama ambavyo tunatambua shughuli nzima ambayo iliweza kufanyika South Africa ambako ipo familia ya nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul Simba, na moja kwa moja naweza nikasema hapa tunakuja kukuletea matukio yote, na pia vile vile kuna jambo kubwa sana ambalo inasemekana kwamba wawili hao wameweza kupasha kiporo. Jamani, wawili hao wameweza kupasha kiporo, na pia vile vile tunajua kabisa kwamba mahusiano yaliyokuwepo baina ya nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul pamoja na bibi Zuchu, lakini kwa sasa naweza nikasema jambo hili limezidi kuwa kubwa na limezidi kuwachanganya watu wengi, na wengi wameonekana kutoa maoni yao mbalimbali, lakini wengi wanasema kama Simba umeamua kuweza kurudi kwa Zari linaweza likawa ni jambo zuri, lakini pia vile vile kama unaamua kubaki na Zuchu pia vile vile hakuna mtu ambaye anaweza kukujaji. Kwa Zari tunatambua ipo familia yako pendwa kabisa na wewe pia unaipenda vile ambavyo tunajua, lakini moja kwa moja kwa sasa naweza nikasema jambo hili ni kubwa na ni kubwa mno. Pia vile vile watu wengi wameonekana kuweza kuguswa nalo, lakini nimeweza kuona maoni mbalimbali ya wadau wengi wakisema kwamba Simba, hembu fanya maamuzi kuliko kuweza kuwa unamweka mtoto wa watu huku roho juu, ili alikwamba wewe umekwisha amua kuweza kuwa nchini Afrika ya Kusini. Jamani, naweza nikasema haya ni maoni mbalimbali kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, na wanaendelea kumwambia kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Jamani, naweza nikasema masuala ya mahusiano siku zote yamekuwa yakichanganya sana watu wengi, lakini mambo ambayo tumeweza kuyaona ameweza kuyafanya Simba akiwa nchini Afrika ya Kusini ni makubwa na ni makubwa mno. Pia vile vile watu wengi sana wameweza kuvutiwa na kile ambacho ameweza kukifanya Mwamba kipindi yupo huko, lakini kwa sasa naweza nikasema mambo yote hadharani tumeweza kuona wawili hao, na kuna moja ya sauti iliweza kusikika ikisema kwamba endapo nitakubaliwa basi nitabaki hapa. Jamani, huyo alikuwa ni Simba na si mwingine, kwa maana ya kwamba alisema kabisa kwamba endapo atakubaliwa na bibi Zari kwa siku ile angeweza kulala pale pale, lakini pia vile vile mambo yote yakaweza kwenda vizuri na watu wote wakaweza kuvutiwa nayo. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kujua kwamba kweli watu ambao waliwahi kupata familia ni ngumu sana wao kuweza kuachana, masuala ya kuweza kupasha viporo, lakini watoto wa mjini siku zote vijana wa hovyo hawa, niweze kutumia hilo jina litakuwa ni zuri kwa upande wao. Wao wamekuwa wakisema kwamba mtalaka hatongozwi. Jamani, mtaraka hatongozwi, hilo naweza nikasema ni jambo zuri na ni jambo zuri zaidi, hususan pale ambapo katika wakati huu ambapo tunaendelea kugusa mambo yote yale ambayo yameendelea kutrend. Lakini naweza nikasema watoto wamekuwa ni moja ya sababu kubwa sana za wawili hao kuweza kukutana, lakini pia vile vile kuweza kuungana kwa namna moja ama nyingine na mambo yote kuweza kwenda vizuri. Kiukweli naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo kubwa pia kwa upande wao, lakini tunaweza tukasema tusubiri kauli ya mwisho, lakini tumeweza kumsikia Zari mwenyewe akisema kwamba kuna watu wanaumia juu ya mahusiano yangu, lakini naamini muda ukifika basi watakaa kimya, kwa sababu ni jambo la muda tu. Muda ukifika mambo yote yatakuwa hadharani. Lakini pia vile vile Zuchu ameendelea kutamba na kusema kwamba mambo yote pia kwa upande wake yamezidi kuwa mazuri, na yeye anaamini muda wake ni sasa. Anakwambia watu wanazungumza sana lakini wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwa upande mwingine. Kwa namna moja ama nyingine, watu wote sana wameweza kuvutiwa na mahusiano ya nguri wa muziki wa Bongo Flava, na wanamwambia kabisa kwamba jambo zuri ni yeye kuweza kufocus na familia yake kwa sasa, kwa sababu mambo yote ni mazuri, lakini pia vile vile mambo yote yanafanyika kwa weredi. Lakini tumeweza kuona hili jambo, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari Mama Dangote, Anko Shamte wote walikuwepo huko, mawifi, mashemeji, Juma Lokole, hapa namzungumzia pia vile vile kaka yake na Diamond Platnumz Ricardo Momo, na yeye pia alikuwako huko. Kwa hivyo naweza nikasema yote yaliyokuwa yakiendelea na yakifanyika wao walikuwa wakiyajua na walitambua kabisa kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Na hapa je, tujiulize mimi na wewe, kuna uwezekano mkubwa wa ile kauli ya kusema kwamba familia ilikuwa haijaweza kumpitisha Zuchu kuweza kuolewa na Diamond. Je, hili linafanya kazi hapa? Na kama linafanya kazi, basi naamini kabisa kwamba huenda ukawa ni mzozo mmoja mkubwa sana, na watu wengi sana wakaweza kuleta maswali ambayo kila mmoja akashindwa kuweza kutatua ila isipokuwa wahusika wenyewe.
Mimi kiupande wangu naweza nikasema hili jambo ni zito, hivyo tuweze kuwa wapole na tuweze kusubiri mwafaka wake, kwa sababu tayari Zuchu na yeye inaonekana amekwisha funga safari, na hivyo ataenda kuonana kwanza na nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, na baada ya kuonana basi naweza nikasema mambo tutaweza tukajua, je, Simba atatoka kwa Zari au atakwenda kwa Zuchu na kumwacha Zuchu abaki kwa Zari. Kwa hivyo hicho ni kitendawili, lakini naweza nikasema mambo yote hadharani. Mama Dangote ametoa kila wishes kwamba Simba yeye atakachokisema yeye hatopinga. Jamani, naweza nikasema moja kwa moja Mama Dangote anaamua kutoa pingamizi zake na kuweza kumwachia kijana wake afanye vile ambavyo anataka. Na hivyo ndivyo ambavyo mzazi anatakiwa kuwa, kwa sababu mwisho wa siku tumekuwa tukiona vijana wengi imekuwa ikionekana wanaingia katika mzozo mkubwa, kwa sababu mama anataka hiki lakini yeye pia anataka hiki. Lakini kwa hili ambalo ameweza kulizungumza Mama Dangote, naweza nikasema moja kwa moja ameweza kutoa go ahead kwamba mwanae aweze kufanya lolote lile ambalo yeye kwa upande wake analiona ni sahihi. Kwa hivyo naweza nikasema ni jambo zuri na ni jambo zuri zaidi, hususan pale ambapo mambo yote zaidi yanakwenda kuonekana na yanakwenda kujionesha. Hivi sasa tunavyozungumza, naweza nikasema penzi inaonekana limetaradadi. Zuchu ameendelea kuumizwa na yale matendo ambayo anayafanya Diamond, lakini pia vile vile Zari yeye inaonekana ameamua kushikilia pale ambapo anaamini kabisa kwamba hapa atakuwa akimuumiza mwenzake kwa maana ya Zuchu. Lakini Zuchu anakwambia siku zote mvumilivu hula mbivu. Jamani, siku zote mvumilivu hula mbivu, na yeye ameamua kuweza kuvumilia ili mambo yote yaweze kwenda sawa na yaweze kwenda vizuri kwa upande wake. Kwa hivyo naweza nikasema Zuchu, vumilia mama, kwa sababu hili pia ni la kupita, ni la muda tu. Kwa hivyo kila kitu kitakwenda vizuri. Moja kwa moja naweza nikasema wanafamilia wa Matukio Online TV, nyinyi mmekuwa ni moja ya watu muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu mmekuwa mkiendelea kutusupport kwenye kila tukio ambalo limekuwa likija, na sisi tunaweza tukasema tukuahidie tu mtu wetu kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha tunakuletea kile ambacho unastahili. Kwa hivyo naweza nikasema kwa sasa mambo ni mazuri, mambo yamezidi kuchanganya, watu wote wanasubiri kuweza kuona nini ambacho mwisho wa siku kitakuwa ni maamuzi ya Diamond. Lakini kwa sasa naweza nikasema yupo dilema, kwa sababu Zari naye anakuja moto, lakini pia bila kusahau Zuchu ana moto wake. Jamani, tunakumbuka vizuri kabisa ya hivi karibuni tu wawili hawa walispendi muda wao wakiwa Ufaransa na walifanya mambo makubwa na mazito na mazuri zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema let us wait ili tuweze kujua nini ambacho wawili hao wamepanga kuweza kutuonesha. Maybe yale yote ambayo watu walikuwa wakiyapigia kelele kuhusiana na Zari pamoja na Diamond yalikuwa ni kweli, kwa sababu wengi walisema ile ilikuwa ni business ambayo Zari ilionekana yupo na watu wengi. Leo hii baada ya Diamond kuwepo nchini Afrika ya Kusini, naweza nikasema yule bwana ambaye inadaiwa kwamba ni mumewe mtarajiwa haonekani kabisa. Watu wanauliza yule bwana yupo wapi? Zari umempeleka wapi? Na umeweza kumtambulisha na kuweza kumweka hadharani Diamond, na unaenjoy naye, unaspend naye, watu wanaona pose ambazo umekuwa mkiweka. Wakati mwingine Diamond anaonekana chumbani kwa Zari, vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana inaonekana wamelizungumzia jambo hilo na kusema maybe tuweze kusubiri, kuna kitu ambacho wanataka kutuonesha. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaweza ku drop comment yako, lakini kwa wewe bado hujawa mwanafamilia unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi Matukio Online TV. Asante.